Nimegombana na rafiki yangu ambaye alikuwa kama ndugu yangu kwa sababu tu ya mwanaume ambaye sijui na wala sina uhakika kama atakuja kunikubali. Kwa sasa niko njia panda, sijui hata nifanye nini. Ee Mungu wangu, naomba unisaidie. RJ naye kwa sasa nahisi ana mahusiano yake.
Wewe ulizaliwa chooni au mbona hauna haya wala aibu wewe eh? Siku zile si nilikufukuza na nimekwambia kabisa kwamba safari yetu imeishia hapa, niache niendelee. Sawa? Mimi nisingependa kukuitia watu hapa nikuzalilishe kama ulivyonizalilisha barabarani siku zile. Niache na thamani yangu 10,000 na 20,000. Sawa? Anayejua thamani yangu atanipenda kweli, na nikiwa na tatizo atasimama na mimi kama mtu wangu wa karibu. Kwa hiyo nakuomba tafadhali urudi, kwa sababu hakuna ambacho kitabadilika. Niliyoongea siku ile ndo yale yale. Hebu ondoka. Love yourself. Devota. Devota, nakuita tena Devota. Cheza sehemu nyingine. Usicheze na Brown. Nimekuambia yule mwanaume namtaka kweli. Nilimkataa lakini sasa hivi namtaka kweli. Sasa kama unaniletea tamaa zako, mimi ni mtu mbaya na sijai kukuonesha rangi zangu halisi.
Kwani narejea na nini? Au wanaume zako uliona hawakuridhishi? Alafu naongea na wewe, naomba usinismailie, usinitabasamie.
Yaani wewe dada, hebu acha kunichekesha. Kwanza mimi nimetoka zangu huko nikutana na watu wa maana, wenye akili zao, wenye pesa zao mjini. Unanitajia wewe kapuku, mpumbavu, mjinga, mshenzi.
Kwa sasa sina namna, acha tu nimkubalie Jay. Yes, acha nijiandae nielekee huko nikamwambie nimemkubali.
Sitaki salamu yako. Hebu niambie tu kwa nini unanifuatafuata nyuma? Kila ninakopita lazima nikukute. Siku ile nimekukuta kwenye nyumba yangu. Leo nakukuta huku barabarani, tena karibu na nyumbani kwangu. Unataka nini wewe dada?
Jamani, hem punguza kwanza hasira ili tuzungumze.
Unataka nini?
Anyway, kwanza samahani kwa kukufokea ile siku nilivyokuja pale kwako. But sijafanya makusudi. Ila Kendi, hivi unafahamu kwamba Rajay anakupenda sana? Yaani ni mwanaume ambaye hawezi akaambiwa chochote kile na akakisikiliza. Lakini atakapofikishiwa mada yako, yaani yupo tayari muda wote kukaa na wewe. Hem, jaribu basi kumuelewa.
Wewe dada, umechanganyikiwa eh? Siku ile umekuja umenichamba kwamba namsumbua mpenzi wako. Eh? Alafu leo unaniambia Rajay ananipenda sana. Sijui kwa unatakaje sasa? Niwe mke mwenzio au nini? Naomba sikiliza nikwambie, usinipotezee muda, nina haraka zangu.
Ndio maana nikakwambia naomba upunguze kwanza hasira. Sawa. Mimi ule ulikuwa ni mchezo tu mimi na Rajay. Alikuwa anataka kujua kama unampenda ama humpendi. Ndio kama hivyo nimekwambia Rajay anakupenda. Alafu isitoshe mimi yule sio mpenzi wangu. Sina mahusiano naye yoyote hayo. Nakuomba jaribu kumuelewa. Hebu acha kuumiza moyo wake.
Yaani kusema ukweli hata muda wangu nilokupa kukusikiliza nimejutia. Eh? Hivyo mwanamke una akili zako timamu, unatumika kuja kumsema mwanamke mwenzio bila sababu yoyote ya msingi. Eh? Sasa nisikilize nikwambie, wewe na huyo RJ na hizo drama zenu hazina nafasi tena kwangu. Nenda kamwambie huyo bosi wako, mimi simuhitaji tena kwenye maisha yangu, niko busy. Tumeelewana?
Lakini Kendi, mimi nimekuambia kwa sababu wewe ni mwanamke mwenzangu. Mimi sijaona haja ya kuendelea kukuficha. Sasa kosa langu mimi lipi hapo? Nimekuomba msamaha kwa ajili ya kuja kukufukia nyumbani kwako. Kwa sababu nimekuambia ile pia ilikuwa ni drama. Please nakuomba nisamehe, lakini naomba elewa hisia za Rajay.
Okay, vizuri. Umeongea vizuri sana kwamba wewe ni mwanamke mwenzangu, nimekusikiliza. Sasa nenda kamwambia Rajay, Kendi sasa hivi ana mpenzi wake.
Yuko busy na mahusiano yake mapya. Kwa hiyo wewe ambaye uko single sasa, ingia pale kwa RJ, sio mimi tena, sawa? Kwa hiyo unanipotezea muda. Je, najua nilikuambia kwamba unipe muda nijifikirie, na sababu ya kuomba muda ni kwa sababu yani kwenye mahusiano mimi najionaga kama mtu ambaye sina bahati kabisa, kutokana na kwamba huko nyuma yani unampenda mtu, unampa moyo, unampa muda wako, mapenzi ya dhati, lakini mwisho wa siku yanaishia tu kukuumiza na kukuvunja huo moyo uliompa. Na ndio maana ulivyoniambia kwamba unanipenda, nikahitaji kwanza nikuchunguze, kwa sababu kila mwanaume anakuja na staili hiyo hiyo kwamba ananipenda sana, sijui hakuna mwanamke kama mimi kwenye maisha yake. Kwa hiyo nikataka tu na wewe nikujue ni mwanaume wa aina gani. Lakini kwa jinsi ambavyo nimekuchunguza, nimeona kwamba wewe unanifaa na jibu langu ni ndio, nimekubali.
Wow. Nimefurahi sana kusikia hivyo. Na pia sikutegemea kama ungenijibu jibu kama hilo. Kendi, yaani wewe ni mwanamke mzuri sana. Yaani hadi kuna muda nilikuwa nakaa nyumbani pale, nilikuwa nafikiria sana juu yako. Kwa kipindi chote ambacho uliniambia nisubirie jibu langu.
Hakuna sababu za kuendelea kutuma barua za maongezi hali ya kuwa mtu mwenyewe hawezi kutuelewa. Kama nilivyokuambia hapo awali, hebu acha kujaribu kunyanyasa moyo wako. Kendi ni mwanamke ambaye hawezi kuelewa kabisa hisia zako. Sawa, hapo mwanzo ulibomoa, unajaribu kulijenga, ila yeye amekuwa mzito. Na isitoshe ni mtu ambaye ameshaamua kumove on kwako. Ingekuwa ni vizuri pia na wewe ukaamua kufanya kama yeye alivyofanya, kwa sababu kwa sasa kapata mtu ambaye anaona ni bora kwake kuliko hata wewe. Sielewi. Kwa maana mtu mwenyewe ni tajiri, lakini akiwa nje anajionyesha maskini.
Wewe ni mwanamke ambaye mwanaume yote ambaye atakuona mbele ya macho yake atatamani kuwa na wewe. Kwa sababu Mwenyezi Mungu akujalia kila kitu. Cha kwanza ni mzuri. Mashallah. Kiukweli Kendi, jibu lako limenifurahisha sana. Okay, nisiongee sana. Na kuahidi kwamba nitakutunza, nitakujali na kukuthamini kama mwanamke wangu.
Lakini pia Jay, nilikuwa nina swali. Wewe na Mr. Brown ni mtu na ndugu yake au tu ni marafiki?
Ni mapema sana wewe kujua vitu kama hivyo. Ila ukifika muda utajua. Hivyo utumia bia eh?
Yaani leo bwana nina dozi ndio maana nakunywa soda.
Ah, kumbe.
Lakini pia nina swali lingine la pili. Kwa hiyo ni mimi nitakuwa nakuja pale nyumbani kukutana mimi na wewe pale kwa Mr. Brown?
Ni mapema sana. Na usijali kuhusu hilo.
Hauna haja ya kunishauri kitu chochote kuhusu mahusiano, na wala sitaki kusikia unaongelea kuhusu swala la kumove on, bali ninachohitaji kukisikia kwa sasa, huyo mtu ni nani na anapatikana wapi?
Sawa, ila haishi mbali, naishi karibu tu na wewe, lakini bado ukivuka nyumba mbili tatu na ukiulizia tu pale dukani kwa anko, unafika kabisa moja kwa moja kwake.
Na anaitwa nani?
Brown. Anaitwa Brown.
Thank you. Kila kitu niachie mimi. Kwa sasa nitajua nini cha kufanya.
Kwa hiyo kazi yangu ndio imeisha hapa.
Unajua je, toka umefika hapa umekaa kimya. Alafu sio kawaida yako. Hem, naomba uniambie toka ulivyoenda kuonana na Kendi. Eh? Amekupa jibu tofauti na majibu tuliyopanga?
Unajua Brown, najiuliza nianzaje kukupa huu ujumbe au nianze vipi kukusimulia.
Sasa je, unaogopa nini sasa? Hem, naomba uniambie. Kama kuna shida niambie, ili mradi niweze kujua tatizo nini sasa.
Unajua Kendi kama mwanamke rahisi sana. Yaani kanishangaza, sikutegemea kama angelikuwa rahisi hivyo.
Sasa je, ina maana Kendi amekubali?
Hilo sio swala la kuuliza bro. Yaani mpaka nakwambia kawa cheap kiasi hicho, ina maana kakubali. Yaani sijatumia hata akili nyingi yani.
Basi tuachane na masuala yote ya Kendi. Vipi kuhusiana na Devota? Amekwambia habari yote kuhusiana na Devota?
Hapo kwa Devota sasa. Yaani kwa jinsi nilivyopewa yale majibu, sikutaka hata kuingia kwa Devota. Yaani sikumuuliza kitu chochote kuhusu Devota. Kwa sababu ndio kwanza bro kanipa jibu. Na je nikimuuliza maswala kuhusu Devota, si angestuka kila kitu. Kwa hiyo sikumuuliza kitu chochote kuhusu Devota. Ila kwa sababu niko naye na kakubali kuwa na mimi, na imani tutajua kila kitu kuhusu Devota. Kwa hiyo kuwa mpole. Okay sawa. Mimi niko ndani.
Karibu.
Kijana tajiri. Kijana ambaye unavunga nje ni maskini lakini ndani ni tajiri. Nikupe hongera sana bro. Unajua kuact. Hicho sicho ambacho kimenileta hapa. Kilichonileta hapa ni kwamba nahitaji uachane na mwanamke wangu. Hizo act zako, hizo action zako ziishie nje ama ndani ya nyumba yako, lakini sio mpaka kwa wanawake za watu. Bro, naomba nisikilize kwa makini. Mimi sina kitu chochote cha kukufanya. Sina pesa, sina mali, wala siwezi kuigiza kama jinsi ambavyo unaigiza wewe. Hapa nazungumzia maisha yangu. Umenikuta na mwanamke wangu. Please, naomba uniache na mwanamke wangu. Mwanamke ambaye wewe unamuigizia. Mwanamke wewe ambaye unamfanyia kila mbinu kuhakikisha unampata awe kwenye miliki yako. Huyo ndo mwanamke wa ndoto zangu. Huyo ndo mwanamke ambaye amebeba hisia zangu. Huyo ndo mwanamke ambaye namuheshimu na nampenda na mjali na ndio kila kitu kwenye maisha yangu hapa duniani. So, kama ulivyotumia pesa zako kuhakikisha unamuingiza Kingi aje kwenye maisha yako, basi ndivyo hivyo hivyo ambavyo unatakiwa utumie pesa zako kumrudisha kwenye maisha yangu.
Kijana mwenzangu, ngoja nikuulize swali moja. Umesema kwa mimi natoka na mwanamke wako, lakini la hasha. Na nani ambaye kakupa ruksa kupita getini mpaka kuja hapa? Okay, anyway. Unasema mwanamke wako ni mwanamke wa ndoto zako. Vipi kuhusiana na mama wako? Eh? Yaani unakuja sehemu ya mtu, unasimama unaongea na mtu bila salamu, bila nini. Unajiamini nini wewe? Nisikilize nikwambie. Bahati nzuri leo umenikuta mimi mstaarabu. Na huyo mwanamke wako ni mwanamke ambaye hajiheshimu, hana stara. Kwa kuniangalia juu mpaka chini, naweza nikatoka na hizo kapuku kapuku zako za mtaani. Masuala yangu ya kuact ni mimi na maisha yangu, mpumbavu mkubwa wewe. Bro, heshimu mtu, heshimu kwa mtu, heshimu himaya ya mtu. Nisikilize nikwambie. Mwanaume mwenye akili timamu muda wake wote anaanza kutafuta hela, sio kutafuta mapenzi. Najua kutoka huko mpaka kufika hapa akili yako haijitambui. Ungekuwa unajitambua, sidhani kama ungefanya hicho unachokizungumza.
Keep quiet. Cha kwanza kabisa ambacho natakiwa ufahamu, maisha yangu mimi hayakuhusu, na mama yangu mimi hayakuhusu, na mwanamke wangu hakuhusu. Ni kwa sababu umemshawishi ameingia kwenye mtego wako. Sasa masuala ya kuingilia familia yangu au kuingilia maisha yangu mimi niachie mwenyewe. Kitu nilichokuja kukuambia hapa, achana na mwanamke wangu.
Yaani kuna vijana wengine hata mjielewi. Mwanamke mwenyewe Kendi dogo tu kaenda kumwambisha amekubali. Vipi kuhusiana na mimi? Mimi siwezi nikatoka na utumbo blaza. Fikiria kwanza kabla ya kutenda.